Historia ya klabu ya Simba Sports Club kwenye mashindano makubwa ya ngazi ya vilabu barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation imekuwa ni rafiki sana kwa upande wao, hasa zinapokuja nyakati hizi za kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi. Ni mara moja tu kama sikosei, ama mara mbili kumradhi, ambapo Simba iliwahi kushindwa kabisa kuingia hatua ya makundi. Ni mechi dhidi ya UD Songo ambayo Luis Miquissone aling'aa kwelikweli kwenye mechi ile, lakini pia mechi nyingine ni ile dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini mbali na hapo, Simba imekuwa ikifanya vizuri sana kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Suluhu ya 0-0 dhidi ya Al Ahly Tripoli kule nchini Libya inazidi kutengeneza nafasi nyingine kabisa ya klabu hiyo ya Simba Sports Club kupata nafasi ya kuingia hatua inayofuata, ingawa kuna tahadhari kwa Mkapa kama Simba itapata suluhu ya goli lolote lile basi itakuwa imekula kwao, lakini imani yangu inaniambia Simba itakuja kupindua matokeo. Sasa mchambuzi wa Wasafi ambaye pia ni mtangazaji na mkongwe kabisa kwenye habari za michezo Edo Kumwembe, yeye naye ametoa maoni yake kuhusiana na hicho ambacho kimetokea dhidi ya Al Ahly Tripoli huko ugenini. Anasema namnukuu, nimecheki game ya jana nikazidi kugundua Debora ni fundi wa boli hasa, ndiye injini. Kagoma sina shaka naye, fundi wa boli. Hamza kitasa cha boli. Mutale ni machachari tu, lakini hana madhara. Game bado haijaisha hii, Temeke lolote linaweza kutokea. So kwa mujibu wake ni ametoa maua kwa wachezaji ambao walionyesha uwezo wa hali ya juu, na wa kwanza ni yule Debora Fernandes, au sio bana, na mtu wa pili ni Yusuf Kagoma, na mtu wa tatu ni Abdurazak Hamza ambaye amekuwa na uwiano mzuri sana pale nyuma na Che Malone Fondoh. Lakini kwa upande wake anasema Mutale ni machachari tu, lakini hana madhara anapokuwa kwenye eneo la goli. Ili sasa na kuachia wewe ambaye pengine pia ulitazama mpira, maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kunisikiliza pia.